Ndoto hutupeleka mbele, kumbukumbu huturudisha nyuma, hutuweka katika visasi, hutushughulisha sana kufukua makaburi ya mambo yaliyopita na hatimaye kutufanya kukomoa. Unakomoa mpaka unakomoa maiti, unabomoa bila kujenga. Kila wakati wewe ni kubomoa tu, hakuna dalili za kujenga. Unaona mabaya tu, macho yako yanakuonyesha mabaya tu, hayakuonyeshi mazuri. Sasa watu wanaoishi katika kumbukumbu na kufukua makaburi ya mambo yaliyopita ni sawa na kusimamisha saa ili kuokoa nini? Wakati. Tujifunze kuishi katika matumaini na kutafuta kusonga mbele ili kuifanya kesho iwe bora kuliko leo. Kituo hiki ni kituo cha elimu kinachomilikiwa na taasisi ya imani, wanaita faith based organization. Historia ya elimu katika taifa letu tangu enzi ya ukoloni imepiga hatua kubwa sana, kutoka elimu kuwa kitu cha wachache wateule kwenda kuwa haki ya watu wote. Wale wa enzi yangu mnakumbuka, mkimaliza darasa la saba mnafanya mtihani na matokeo yakitoka hawasemi walioshinda, wanasema waliochaguliwa. Kwa hiyo wote mnashinda, ila wanachagua wachache wanakwenda kupata elimu, waliobaki wanabaki nyuma. Ndipo mababa wa imani waliokuwepo wakati ule wakaanzisha shule za binafsi ili hata wale wasiochaguliwa wapate fursa ya kufanya nini? Ya kupata elimu. Mimi nakumbuka wakati ule nilipomaliza darasa la saba, kabla hata matokeo hayajatoka, baba yangu akaniletea joining instruction ya shule ya sekondari ya Omumwani ili kwamba niende shule ya Omumwani. Nakumbuka nililia siku mbili mfululizo wakati ule, sitaki kwenda Omumwani, nataka kwenda shule ya kuchaguliwa. Lakini kumbuka ni ya kuchaguliwa, sio ya kushinda. Wakati ule kusoma shule ya serikali ilikuwa ni fahari kuliko kusoma shule ya binafsi. Enzi hizo sasa zilipita. Baadaye ulipokuwa ukimwambia mtu kwenda shule ya serikali alikuwa analia siku mbili, kama mimi nilivyolia siku mbili kwa kuambiwa kwenda shule ya binafsi. Lakini ninachotaka kusema, shule za binafsi zilitoa fursa kwa wasiochaguliwa ili waweze pia kupata fursa ya kupata nini? Elimu. Lakini baadaye shule za binafsi zilitoa fursa kwa wazazi kuchagua wanataka nini. Kama unataka mtoto wako aende shule ya serikali, anafanya nini? Anakwenda. Kama unataka aende ya binafsi, anafanya nini? Anakwenda. Na nakumbuka kuna wakati karibu zaidi ya nusu ya waliochaguliwa kwenda shule za serikali walikuwa waendi, badala yake wanachagua kwenda shule za binafsi. Ilikuwa ni swala la uchaguzi. Na mimi kwa sababu taaluma yangu ya ubingwa wa udaktari ni katika masuala ya maendeleo, maendeleo maana yake ni uhuru wa kuchagua, si kulazimishwa kitu. Unakuwa na fursa ya kuangalia vitu mbalimbali na kwa hiari yako unachagua kile kitu unachofanya nini, unachokipenda. Hayo ndiyo maendeleo, ni uhuru wa kuchagua. Nayasema haya kuwaombeni ndugu zangu mliohudhuria na ndugu zangu wa Tanzania watakaopata fursa ya kunisikiliza waelewe, hata kama kuna falsafa na nadharia ngeni ambazo sasa zinaelekea kuingia katika taifa letu, maendeleo ni uhuru, sio vitu. Maendeleo ni uhuru. Bila uhuru hakuna maendeleo.
Mwenyezi Mungu ni Mungu anayetoa nafasi, wanaita second chance. Ukisoma Biblia tangu Mwanzo mpaka Ufunuo, unaona Mungu ambaye anajitahidi kutoa nafasi ya pili kwa yule anayeshindwa mara ya kwanza, anampa nafasi ya pili kujaribu tena na kujaribu tena na kujaribu tena. Tusikubali kirahisi watu wanaofikiri kwamba kosa moja tu maisha yako yote yamefanya nini? Yamepotea. Sio kweli, kwa sababu Mungu mwenyewe aliyetuumba hatuhukumu kwa kosa moja, kwamba ukishindwa darasa la saba basi milango ya elimu imefanya nini? Imeisha, imefungwa. Hiyo sio kweli. Bado Mungu anatupa nafasi. Hebu tumkumbuke Adam na Eva pale bustanini. Baada ya lile anguko, maisha yaliisha, yaliendelea. Tunamwona Mungu mwenye huruma anakuja bustanini. Neno lake la kwanza alilolisema baada ya kuingia bustanini, alisemaje? Adam, uko wapi? Anajua wamekwisha anguka dhambini, lakini Mungu anakuja kufanya nini? Kuwatafuta. Anasema, Adamu, uko wapi? Hiyo ni second chance. Anatoa nafasi ya kutengeneza. Tumkumbuke Musa ambaye Biblia inasema kabla yake na baada yake hajawapo nabii mwingine aliyemwona Mungu uso kwa uso. Musa alikuwa mtakatifu? Alikuwa na kosa gani alilotenda katika maisha yake? Aliua. Musa alikuwa muuaji. Nakumbuka alimuua Mwebrania Misri, Akamfukia kwenye nini? Mchanga. Na kwenye amri 10 alizokuja kuzileta kutoka mlimani kuna amri inayosema nini? Usiue. Huyu aliyeua analeta amri ya usiue. Lakini pamoja na dhambi ya kuua, tunaona Mungu anamtukuza Musa. Neno la Mungu linasema kabla yake na baada yake hakuna aliyewahi kumwona Mungu uso kwa uso. Paulo ambaye kabla ya kuitwa Paulo aliitwa nani? Sauli. Alitenda dhambi gani? Ameua wengi sana, sio mmoja. Ameua wengi sana. Lakini hakuna mtume, hata wale 12, hakuna mtume ambaye amekuwa na influence katika jamii ya Kikristo duniani kote kama nani? Kama Paulo. Mungu alimpa second chance, akamuinua akiwa njiani kwenda Dameski, pamoja na kumuudhi sana, Mungu akamfanya kuwa mtumishi wake aliyetukuka. Mifano ni mingi sana, hata baada ya gharika ya Nuhu, Sodoma na Gomora, wana wa Israeli utumwani Babeli na huko Misri. Kila wakati tunamwona Mungu anayetoa nafasi ya pili, kwamba mmekosa, ndiyo sasa ninakuja tena, nawapa nafasi tena, mtengeneze ili maisha yafanye nini? Yanyoke, yaweze kwenda mbele. Mungu kama angehesabu makosa, nani angesimama? Ninayasema haya yote kwa sababu kuna waandishi habari wameniuliza swali hapo baada ya ibada kwamba mimi nina maoni gani juu ya mimba za utotoni zinazotokea mashuleni.
Jua kuna uamuzi umetolewa siku za karibuni na watu wanajadili, lakini haya anayosema ndiyo majibu yangu. Mungu wetu anatoa nafasi ya ngapi? Ya pili. Viongozi wengi tulio nao serikalini ni matunda ya kushindwa. Wengine walishindwa shule za msingi wakaenda shule za binafsi. Wengine walifukuzwa huko walikokuwa wanasoma, lakini bado wakapata chance wakasoma. Sasa ni viongozi wetu. Kila kosa lingekuwa linaleta mimba, tungekuwa na mimba ngapi?
Yaani hawa viongozi kila kosa alilolifanya lingeleta mimba, tungekuwa na watoto wangapi? Nijibuni, tungekuwa na ngapi? Sasa hawa ambao wanafanya makosa, kila kosa lingeleta mimba, ndio wanaosema kwamba mtu akipata mimba basi maisha amefanya nini? Tumwombe Mungu alete hekima katika maisha ya viongozi hawa, ili wajali kwamba Mungu ambaye analeta nafasi ya pili, anayetoa nafasi ya kutengeneza na kurekebisha, kusonga mbele, Mungu huyu aingie katika akili zao, wajue kwamba mwanadamu si mkamilifu.
Na Mungu anamjua hivyo, ndio maana akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo kuwasaidia hao wanaoharibu mambo ili waweze kusonga mbele. Umoja wetu wa masista hawa mnaowaona wachache kama walivyo, wangekuwa wengi, si wengine waliondoka, eh? Si mnajua, eh? Kuna wakati tulifika mahali tukakata tamaa kwamba labda hawataendelea, lakini tukavumilia. Mungu akatoa second chance. Ndio maana leo tuko hapa tunashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu anayetoa fursa mpya, anayetuinua katika mavumbi na matope, awajalie viongozi wetu kuona kwamba iko nafasi, kwamba baada ya dhiki kuna nini? Kuna faraja. Mungu anafungua mlango mwingine. Mmoja ukifungwa, anafungua mlango mwingine ili wana wake hawa waweze kusonga mbele. Siyasemi haya kutoa fursa ya wengine kusema Mungu anasamehe, kwa hiyo tuende tupate mimba. Sio wito wangu huo. Wito wangu ni kwamba lolote lile, iwe mimba iwe kosa gani, kama tulivyofanya, Mungu bado anatoa fursa ya kufanya nini? Ya kutengeneza. Anatoa fursa ya kutengeneza na kusonga mbele.